Assalamu alaikum mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, ikiwa ni mwendelezo wa vipindi vyetu kadha wa kadha au vipindi vyetu mbalimbali, lakini pia tukiwa zaidi tuna ifocus jamii kwa sababu tupo kiburudani, lakini pia kiujamii kwa ujumla. Na leo hii katika maisha kuna mambo mengi sana sana sana, kuna mapito kadha wa kadha, na wengi wanapofanikiwa huwa kuna njia nyingi ambazo wamezipitia. Wenyewe wanasema success does not come on a silver plate. Leo tuweza kugusia njia kadha ambazo watu huwa wanazipitia kufikia katika mafanikio, kwa sababu safari ya mafanikio huwa ni ndefu sana na huwa zinapishiana. Kuna wengine ambao safari yao labda inaweza ikachukua miaka 3, kuna wengine miaka 10, kuna wengine miaka mpaka 30 ndio wanakuja kufanikiwa na kuweza kufikia malengo yao. Lakini naamini huwa kuna mambo matatu makuu ambayo huwa yanazingatiwa sana sana sana. Kwanza, mtu anakuwa ana plani, yani anakuwa ana malengo kwanza ya kuweza kufanya kitu fulani. Lakini baada ya kuwa na malengo, malengo yale huyatengenezea plani, yani huyatengenezea mpangilio, mtiririko, namna gani ya kuweza kuyafikia. Lakini pia hatua ya mwisho ni kuweza kufanya ile action au kuweza kutekeleza yale malengo ambayo alikuwa kayakusudia. Labda mimi namtazama Omari, mimi namtazama, lakini kuna familia zile ambazo labda baba ni daktari, mama ni daktari, mjomba ni daktari, wanalazimisha kuwa mtoto naye pia awe daktari.
Sawa.
Hii nayo lipoje?
Hiyo ndio athari kubwa ambayo sana tuko nayo sisi wa Afrika tulio wengi, kwa sababu katika mataifa mengine mtoto anaanza kuangalia akiwa toka mdogo nini anakipenda.
Ndio.
Unajua kuna mtoto akiwa mdogo kuna vitu anapenda penda kuvifanya, hile ndo talent yake ambayo unatakiwa umkuze nayo. Lakini sisi tulio wengi kwamba tunashinikizwa na wazazi, nini ambacho unatakiwa kukifanya. Mathalan amesema kwamba baba dokta, anataka na wewe uwe dokta, lakini you are not interested kuwa dokta, huna future kabisa kuwa daktari. Na isitoshe unaweza ukajikuta unafeli kwa sababu hufanyi kile kitu ambacho wewe unakipenda, unafanya kitu kwa kulazimishwa.
Ndio.
Athari inakuja kupatikana pale mtu ambapo anakuja sasa kusimamia msimamo wake.
Ndio.
Na ikiwa nasema hivi namaanisha nini? Kwamba mtoto akiwa mdogo anakuwa hawezi kutoa maamuzi kwa mzazi wake, kwa sababu anakuwa ana hofu kwamba baba kaniambia nisome hichi, kwa nini? Anaogopa labda kuchapwa na vitu vingine kama hivyo. Lakini anapokuja kufikia sasa ule umri kujisimamia mwenyewe, na anaona kabisa kwamba mzee alikuwa analazimisha kufanya kitu ambacho sio chenyewe, anajikuta ameshapoteza muda mwingi sana kufanya kitu ambacho hakikuwa kwenye akili yake. Alikuwa anafanya vitu kwa sababu mzazi amemshinikiza. Kwa sasa anataka kurudisha ile feeling yake kwamba sasa nataka nifanye kile kitu ambacho mimi nilikuwa nakipenda. Lakini wakati huo akiwa anaangalia watu wengine wamefanikiwa katika lipi, anaona kabisa nikitaka kushika hichi nachelewa, nikitaka kushika hiki nitachelewa. Anakuwa anapapatika sasa, anatamani kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja kwa sababu anaona sasa niko huru, kwamba naweza kufanya chochote ambacho mimi nakiamulia. Sasa je, huo uhuru wangu nautumiaje? Anakuta uhuru anautumia kwa kupapatika huku na huku na huku. Anataka kushika vyote kwa wakati mmoja. Yaani anatamani sasa mafanikio yale ambayo alikuwa anayaona kati ya utoto wake ayapate kwa wakati mfupi. Matokeo yake ndo anajikuta sasa ndo anazidi kupotea kabisa.
Tukirudi katika hili la nidhamu, kwa sababu mwanzoni kabisa umegusia nidhamu. Nidhamu linahusiana vipi katika mafanikio kwenye maisha?
Kila mtu ambaye unamuona, yani ukijitoa wewe, kila aliyoko mbele yako ana faida kwako. Yaani aliyoko mbele yako ndo mtaji wako. Tanzania sensa ya mara mwisho tulikuwa kama watu milioni 44 na kidogo. Lakini sasa hivi tumeongezeka. Ukijitoa wewe, maana wale milioni 40 bado wapo. Wale watu milioni 40 na kitu ndo mtaji wako wewe. Wale ndo wanatakiwa wakupe wewe maisha. Wale ndo wanatakiwa wakupe wewe mafanikio. Wale ndo wanatakiwa wakupe wewe fedha. Wao ndo wanatakiwa wakupe wewe magari, wakupe nyumba nzuri na nini. Vipi wanakupa hivyo vitu? Kwanza unatakiwa kumheshimu kila mtu. Heshima kwa watu ndio sehemu ya mafanikio. Mafanikio yanaanza na jamii unaishi nayo wewe. Namna gani una cooperate na watu, namna gani unawasikiliza watu, namna gani una share mawazo na watu. Unapokaa na wazo wewe kichwani linakuumiza, hujui ufanye nini na nini, ndio maana kuna kuja kuta una msongo wa mawazo. Ili uishi kwa furaha, uishi kwa amani, uachane na stress, toa mambo yako, toa vinyongo vyako nje, shirikisha watu. Jamii ndio itakupa mwelekeo kwamba ili ukitaka kufanikiwa na hichi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Penda kujifunza kwa watu walioendelea. Ndivyo ambavyo nasema, ukiwa na heshima na watu, Watu kataka kujifunza kwao, watakuwa ni rahisi sana kukupokea. Lakini ukiwa una kinyongo, yani unajiona wewe ndo wewe, si ndio? Wewe ndo wewe, nikitaka bana mimi Mustafa atanisaidia nini? Kumbe Mustafa alikuwa na kaneno kadogo tu ambako angekupa kakakusogeza. Sawa? Unatamani kuwa kama Omari, si ndio? Lakini vipi utamfikia Omari na kati tayari anakujua Omari, ama Omari anakujua wewe ni mtu wa kinyongo, mtu wa kiburi, mtu wa nini? Siwezi kukusaidia. Lakini unapokuwa na watu, unacheka na watu, una socialize na watu, ni rahisi sana kufanikiwa. Hata ukitaka kujifunza kwa wale ambao wamefanikiwa, ni rahisi kukupa ushirikiano kwa sababu anakujua wewe unachangamana na watu. Kwa hiyo heshima, kwa kuheshimu kila mtu pia ni sehemu nzuri sana kukupeleka kwenye mafanikio.
Tuchukulie mimi sina uwezo wa kumfikia Omari, kafanikiwa, lakini sina uwezo wa kumfikia Omari kwa namna yoyote.
Sawa.
Nini au mbinu gani ambazo naweza nikazitumia mpaka nikafahamu Omari kafanikiwa kwa njia gani, ili na mimi nipitie njia zile mpaka nifikie kule ambako labda au nifikie stage ambayo labda yeye pia kafikia?
Unajua kuna watu wengine sasa hivi wanatumia hizi smartphone lakini hawajui matumizi yake katika mafanikio. Smartphone ni zaidi ya mtaji, si ndio?
Ndio.
Mimi nataka kujua Omari alifanyaje. Kupitia smartphone nina uwezo kumjua Omari ni nani. Unajua kuna mtu mpaka sasa hivi anaweza kana kuuliza, hivi bwana, duka wanalouza spare za magari kutoka Japani nitalipata wapi hapa? Ana smartphone. Na kata anaweza kaingia ka Google tu papa, nataka spare za magari used na nini, akaletewa, ikaletewa mpaka ramani wapi nataka kufika. Ndio. Nataka kujua Omari alifikaje pale. Nikiingia kwenye mtandao, uzuri wake ni kwamba siku hizi watu huwa wanaweka database zao za nini ambacho wanatakiwa kufanya. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii mitandao ya kijamii, simu yako ndio ikawa ni mtaji wa kwanza. Nini unataka kufanya? Ndio maana siku hizi hata mtu akitaka kuboresha biashara, sawa, nataka kuuza machungwa kibiashara kabisa, unapewa mlolongo mzuri kabisa namna gani unaweza ukaandaa shamba, ukalilima, ukafanyaje na ukapata mazao mazuri kupitia simu.
Ndio.
Sasa si lazima ni face mimi face to face. Ndio maana ukiingia kule ukiandika tu fulani fulani nataka kujua mafanikio yanakuja. Lakini kuna kitu kingine nilizungumzia, kusocialize na watu.
Ndio.
Huna uwezo kunifikia mimi, lakini kuna watu ambao wanaweza kuwafikia wewe ambao mimi wananifahamu.
Ndio.
Sawa. Na kama wewe ni mtu wa watu kweli, mtu yeyote ukimuuliza jambo itakuwa ni rahisi sana kukuambia.
Tukirudi katika tukiwa bado tunasalia katika hiyo hiyo nidhamu au tukiwa tunasalia katika heshima hiyo hiyo. Umezungumzia heshima, labda kuwaheshimu watu, kusocialize nao vizuri, lakini kuna wengi wale ambao wamefanikiwa huwa wanazungumzia namna ya kuheshimu kile ambacho unakifanya. Inawezekana mimi ni mpishi, lakini siheshimu kile ambacho labda kazi yangu ya upishi. Vipi katika safari ya mafanikio ili labda unalizungumziaje kitaalamu ili lipoje katika kuheshimu kile ambacho nakifanya?
Na moja ya vitu ambavyo nilivizungumza awali ni kuwa na msimamo na jambo ambalo nataka kulifanya. Lakini nikazungumzia kitu kingine, heshima ya muda. Hivi vitu vinaenda na muda, lakini pia vinaenda na umri. Sawa? Unapoheshimu muda katika jambo ambalo unalifanya, unajua kuna muda ambao mtu ni muda wa kusoma jambo fulani, lakini inafikia muda fulani na umri fulani ni muda wa kutenda. Itafikia muda fulani na umri fulani ni muda wa kuvuna. Sasa ukishafikisha miaka 40, miaka 45 inakwenda miaka 50, wewe bado unataka kusoma kitu. Sawa? Utakuja kuingia kwenye field lini? Sawa?
Ndio.
Muda kuleni ni miaka kuanzia 18 up to 30. Hapo tunasema una learn. Baada ya hapo unaingia kwenye field ya hilo jambo sasa. Hiyo field utafanya ndo baada ndani ya miaka hadi miaka 40 ushalijua nje ndani. Baada ya miaka 40 na kuendelea, maana yake sasa unaanza kuvuna mafanikio ya kile ambacho ulikuwa uko field ndani ya ile miaka 10 na kitu. Alafu kitu kingine, hakuna kitu kizuri sana kama kushare vitu na mtu, kufundisha, nikiwa namaanisha kuacha athari kwa wengine. Sawa? Unapokuwa ni mtu wa kutoa, Mungu pia anakubariki. Unajua kuna watu wanajua vitu alafu ana ule umimi, hataki kumwelekeza mtu mwingine, hataki kumshirikisha mtu mwingine. Matokeo yake ile roho inakuja kumla yeye ndani kwa ndani. Unafikia ule umri labda sasa yeye kutenda hawezi. Sasa atamweka nani afanye kwa ufanisi kama ambavyo alikuwa anafanya yeye? Hakuna. Matokeo yake anaanza kumchukua tu, bana kaa hapa nikuelekeze hapa nini. Ule uzalishaji aliokuwa nao mwanzo unaisha. Kwa sababu gani? Alikuwa hataki kuzalisha watu wengine. Alijua kwamba anaweza ka maintain afya yake milele. Kwa sababu kuumwa kupo, Ushaumwa alafu ulikuwa hutaki kusocialize na watu, kuwafundisha vitu. Vipi business yako mtu anaweza akaioperate? Umechukulia mfano labda mpishi. Fundisha na watu wengine, hata kama utapata dharura unajua kabisa nikimwacha Mustafa hapa, hoteli yangu watu watakula chakula kama kile ambacho nilikuwa nakipika mimi.
Ndio.
Kwa sababu ushampa mtu misingi ile ya nini ambacho nataka kukifanya ili utoe product ambayo nilikuwa naitoa mimi. Sasa umri umeshaenda, umeumwa, hukutaka kufundisha watu wengine. Kuna mtu mwingine akishajua yeye anajiona yeye ndo yeye. Ah, mfundisha Mustafa tena kufungua ya kwake kule, alafu mimi nitakosa wateja.
Mtazamaji wa Thamarat TV, kama ndo kwanza unafungulia kipindi hiki, hii ni Thamarat TV, lakini kipindi kiliokuwa hewani tunazungumzia suala zima la mafanikio. Mafanikio yana safari ndefu sana sana. Nipo na ndugu yangu Omar Mwana wa Salum hapa, akiwa pia ni mmoja wa watu ambao wana ufahamu mzuri juu ya safari za mafanikio, akiwa pia yeye ana experience kadha wa kadha katika swala zima la mafanikio. Omari, tukirudi katika swala hili hili la kufanikiwa, kama nilivyo introduce mwanzoni kuwa safari ya mafanikio ina milima na mabonde. Vipi kwa mimi ambaye labda nimeanza biashara kwa mfano, au nimeianza safari fulani ya kuenda katika mafanikio au katika mafanikio ya jambo fulani, nataka kufanya jambo fulani, lakini nafika katikati na kata tamaa. Ile kukata tamaa kunanirudisha nyuma. Kitaaluma au kitaalamu, nini ambacho kinafanya mpaka watu wengi wanakatishwa tamaa, na labda mtu anatakiwa afanye nini ili sifikie hatua mpaka akate tamaa katika maisha?
Hakuna kitu kizuri sana kama kuchagua aina ya marafiki. Rafiki ni mtu ambaye anaweza akakufikisha katika point ambayo unaitaka wewe, lakini rafiki anaweza akakudropisha ukarudi chini kabisa, kwa sababu aina ya rafiki uliyemchagua si sahihi kwa kitu unachokifanya. Unapoamua kufanya jambo fulani, tafuta aina ya marafiki wanayelijua hilo jambo. Lakini ukitafuta marafiki ambao wako nje wa hiyo field, manake mwenyewe umejichagulia kujifelisha. Kwa sababu ili uweze kufanikiwa, kufeli kupo. Lakini je, baada ya kufeli, marafiki zako wale wanakupa nguvu gani ya kuendelea? Sawa? Sasa unapokuwa na marafiki ambao wako nje ya hiyo field unayoifanya wewe, manake ukifeli kidogo watakwambia si tushakwambia hivyo vitu vina wenyewe. Usije ukajidanganya katika dunia hii, hakuna biashara yenye mwenyewe, ila ni aina gani ya marafiki uko nao katika hicho ambacho unakifanya. Ukiwa na watu ambao tayari wameshapiga hatua katika hilo, ukifeli wanakupa njia mbadala. Dogo wetu bana, hii kweli imefeli, lakini usikate tamaa, fanya 1 2 3, fanya 1 2 3. Ikiwezekana hata wao wanaweza kukukopesha kwa sababu wanajua mko nao njia moja. Lakini wewe unauza mkaa, mwenzio anauza magari. Wewe ulikuwa unauza magari ukafeli, wewe unauza mkaa, unategemea atakuja kukupa company katika hilo. Kwa hiyo aina ya marafiki uliokuwa nao katika hiyo field ndio ambao wanaweza akakupeleka juu akakuangusha.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo inamaanisha kuwa kama wewe ni muuza magari, marafiki zako wanatakiwa wawe wauza magari. Wewe kama ni muuza mkaa, marafiki zako wanatakiwa wauza makaa. Au unataka kumaanisha nini hapa?
Nilikuwa namaanisha aina ya watu ambao unawashirikisha kwenye biashara. Sijasema usichague marafiki ambao uko nao tofauti kimaisha, lakini watu ambao na cooperate nao katika biashara. Sio? Mimi nimechukulia mfano nauza magari, si ndio? Sikatazi kuwa na rafiki muuza mkaa kwa sababu tunapiga story, tunabadilishana maisha. Lakini watu wa kunishauri kwenye biashara, kwa sababu unapofanya biashara lazima uwe na washauri. Watu wa kunishauri katika hiyo lazima wawe ndani ya hiyo field. Sawa? Sasa usije kuwa na washauri ambao wako nje ya hiyo field. Maana watakushauri kitu wasichokijua. Sawa? Kuwa na marafiki wengine, lakini select watu ambao wako active katika hicho ambacho unakifanya. Ndio ambao watakuvusha. Ndicho ambacho nilikuwa namaanisha. Sio simaanishi kwamba marafiki wengine, inafika mahali unabidi uchague aina marafiki. Ni kweli kabisa hilo lipo, japo watu wanaona kama ni kitu cha kuwa ignore watu wengine. Inafika mahali umri unakuruhusu, lakini lazima utafute aina ya marafiki kulingana na kitu ambacho unakifanya. Sawa. Wewe una marafiki ambao hawana dira yoyote, wao ni kijiweni, kijiweni na wao, alafu wanafanya biashara kubwa, utategemea nini? Wale lazima watakudropisha. Ukifika kijiweni maana lazima uachie kitu. Ukifika jioni lazima ukiachie. Sasa badala ya kudiscuss nao kuendelea, wao wanakutegemea wewe ili wao waendelee kusurvive. Siku umedrop, hawana cha kukushauri wale.
Tulirudisha hili katika upande wa familia, tuachane na biashara. Familia nyingi zinakuwa na misukosuko kutokana na kuwa labda kichwa cha familia tunaamini ni baba, lakini misukosuko inakuja pale ambapo labda maisha yanakuwa yanayumba, kwa sababu tunaamini kuna kipindi ambacho maisha yanakuwa yapo vizuri, maisha yanakuwa yanayumba, kuna wakati maisha yanakuwa yako standard, na wengi wanasema kuna watu ambao yani standard za watu au vitengo vya maisha vipo aina tatu. Kuna wale ambao wanaitwa walalahoi, ni watu ambao yani mtu akilala hajui asubuhi ataamka ataenda kufanya kazi gani ili ajipatie riski. Lakini kuna wale walala hai, wanasema walala hai ni wale ambao wanaishi maisha ya kawaida, anajua mlo wake kesho atakula nini. Lakini kuna yule ambaye ni mlala heri, ambaye anajua kesho, kesho kutwa mimi nina kitu gani cha kuweza kukula, nina kitu gani cha kuweza kuiendesha familia. Lakini turudi katika watu ambao wanaishi maisha ya kawaida, labda mlala hai na huyu mlala hoi. Inapofikia hatua ya kuwa maisha yamekuwa yana mgogoro, labda katika upande wa kiuchumi, familia zinakuwa zinayumba mpaka inafikia hatua kuwa mwanaume anaweza akaikimbia familia au ndoa zinaweza zikavunjika, watoto wakashindwa kusoma. Hili lipoje katika swala zima la mafanikio kwenye maisha?
Kwa familia kuna changamoto nyingi sana, na anaweza akajitokeza kijana mdogo sana akaonyesha mafanikio akaheshimiwa kuliko hata baba mzazi kwa sababu tu ya kile alichokuwa nacho. Na inafika mahali mpaka familia ndani kwa ndani wanaanza kujiona fulani ni mchawi, fulani ni mchawi, fulani ni mchawi. Kwa sababu nini? Familia za Kiafrika hatuna ule utamaduni wa kusaidiana ndani. Yaani mimi nimefanikiwa, nimchukue na mdogo wangu na mdogo wangu na mdogo wangu na wenyewe niwape vitengo. Sisi hiyo hatuna. Familia zilizo nyingi, mimi nikifanikiwa, familia inisujudie mimi. Chochote hakitofanyika bila kauli yangu. Lakini tukiwaangalia wenzetu ambao ngozi nyeupe, kwa tukirudi katika hawa watu ngozi nyeupe, mathalan Waarabu, mtoto mjomba, mtoto shangazi, mtoto nini, atapewa kitengo pale. Huyu anaendesha basi, huyu ana duka, sio ana nini. Unakuta hata kwenye kuoana wanazunguka mwele ndani kwa sababu ya nini? Kutanua ule wigo wa kibiashara, wigo wa kipato alichokuwa nacho. Lakini sisi mtoto wa mjomba akifanikiwa, basi mtoto wa shangazi, wa baba mdogo, wa nani, wa nani, wote wataenda kuishi pale. Na kuishi pale si kwa kusaidiwa, labda wao nao waweze kupata maisha mazuri. No. Watakula, watakunywa, lakini mimi napataje pesa na wainuaje kiuchumi? Hilo hatuna desturi hiyo. Sasa katika swala la mafanikio, umoja lazima kifamilia tuurudishe. Ukifanikiwa sana wewe, ndugu zako wenyewe wanaanza kukutengenezea hasadi. Yaani hasadi zinaanzia ndani ya familia. Mtoto mjomba, mara usije ukachukua nyota yangu, usije ukachukua reli yangu, sio nini. Ndivyo ambavyo tunaenda. Lakini ili kuweza kufikia kule ambako tunatakiwa sasa kufika, ni lazima familia zitengeneze solidarity kwa Kiafrika. Japo ni ngumu sana hiyo.
Muda unazidi kutaradadi, muda unazidi kwenda, lakini labda Omari turudi katika upande wa ushauri ili kuweza kukamilisha kipindi hiki kwa uzuri kabisa. Naamini kuna mengi ambayo unayo, kuna mengi ambayo mtazamaji pia anatamani kuweza kuyafahamu, lakini kwa mimi au kwa yoyote yule ambaye tayari kafanya chochote ambacho anakifanya lakini kakwama kwenye maisha au kakwama kwenye mafanikio, kafikia hatua ambayo mpaka kakata tamaa, kuna kipi cha kumshauri, lakini pia ana kipi cha kuwashauri vijana ambao ndo wanainuka na kuweza kuyaelekea mafanikio yao?
Waswahili wanasema unapofanya jambo bila kuwa na kikwazo au bila kuwa na changamoto, ujue hilo jambo bado halina mafanikio na wewe. Jambo lolote ili liweze kuwa na faida kwako lazima liwe lina changamoto ndani yake. Lakini changamoto iwe ni sehemu ya kukufikisha kule ambako unataka kufika. Yaani changamoto iwe ni somo. Sasa wengine wanachukua changamoto kama ni kikwazo cha kurudi nyuma. Lakini kama ambavyo awali nilisema, kitu ambacho tunatakiwa kukifanya, angalia aina za marafiki. Katika maisha ambayo unaishi, angalia aina ya marafiki. Rafiki anaweza kukufanya ukadrop, rafiki anaweza kukufanya ukarudi chini sana. Lakini rafiki huyo huyo anaweza kukufanya ukafikia lengo lako hilo ambalo unafanya. Kwa hiyo Kuchagua aina ya marafiki na kile ambacho unatakiwa kukifanya ni kitu cha msingi sana. Kitu kingine, heshima. Nirudi pale pale ambapo tulikuwa tunazungumzia heshima. Heshimu kila unayemuona mbele yako. Yaani usijione mbora kwa sababu ya makazi, usijione mbora kwa sababu ya mavazi, usijione mbora kwa sababu ya vipando.
Mtazamaji wa Thamarat TV, kila lilokuwa na mwanzo huwa halikosi kuwa na mwisho. Hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha leo, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi chingine. Kikubwa ni wewe kuweza kudrop au kuandika komenti yako chini ya video hii ili kuweza kufahamu kama umeweza kuelewa, lakini tuandikie nini ambacho unatamani tuweze kukijadili hapa hapa Thamarat TV. Tutaweza kukuletea mijadala mbalimbali, lakini pia kuweza kukuletea mada mbalimbali ambayo zitaweza kukuinua wewe katika maisha, lakini pia zitaweza kukutoa wewe katika sehemu nyingine hadi kufikisha katika sehemu nyingine. Kikubwa ni wewe kuweza kushirikiana nasi. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini YouTube pia tunapatikana, Instagram kupitia Thamarat TV, Facebook Thamarat TV, lakini pia YouTube hapa hapa pia tunapatikana kupitia hii hii Thamarat TV. Mimi sina la ziada, naitwa Mustafa Ismail, nilikuwa naye Omar Mwana wa Salum. Hadi wakati mwingine, endelea kuitazama Thamarat TV kwa mengi mazuri.